Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika Clouds Habari. Sasa ni Viwanjani. Jina langu ni Fatma Likwata. Timu ya Yanga imeondoshwa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika baada ya kufungwa mabao 2-1 na Zesco katika mchezo wa marudiano hii leo. Kumbuka katika mchezo wa kwanza timu hizi zilitoka sare bao 1-1, na kwa matokeo ya leo ya Yanga kufunga mabao 2-1 inamaanisha kwamba Zesco wanasonga mbele kwa ushindi mabao 3-2 na wanaingia moja kwa moja katika hatua ya makundi, wakati Yanga wanashuka chini katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini wakati Yanga ikiwa hivyo, wawakilishi wengine wa Tanzania Azam yenyewe pia imeondoshwa kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa timu ya Triangle United ya Zimbabwe. Katika mchezo wa kwanza uliofanyika hapa nyumbani, Azam pia walifunga bao 1-0 na hivyo kufanya Triangle kusonga mbele kwa mabao 2-0 katika michezo miwili ambayo wameicheza. Taarifa nyingine ni kwamba timu ya JKT Tanzania imewasili mjini Bukoba na imefanya mazoezi katika uwanja wa Kaitaba yakiwa ni maandalizi ya kukabiliana na Kagera Sugar katika ligi kuu soka Tanzania bara hapo kesho katika uwanja huo. Kocha wa timu hiyo Abdallah Mohamed ana imani ya kuondoka na pointi zote tatu licha ya kukiri kuwa wanakutana na timu ngumu.
Tushukuru vijana wote wako vizuri na kweli tumeondoka Musoma. Musoma ni umbali kidogo kuja huku, lakini niseme tu hii ni changamoto ya ligi vile vile, na lakini haitutushtua sisi kama mchezo wetu kuharibika kwa kesho kutwa. Tutacheza kwa mujibu ambao game plan yetu tutakapotuonyesha tucheze na Kagera, nadhani tutafanikiwa kufanya vizuri. Tukumbuke kuwa mechi ya Kagera itakuwa ni ngumu kwa sababu wanatoka katika matokeo ambayo sio rafiki kwao. Nadhani watataka kurekebisha makosa yao kwa mchezo huo kwa upande wa JKT. Lakini na sisi JKT tumejipanga vizuri kwa ajili ya mchezo huo.
Naitwa Anuari Kilemile, mchezaji wa JKT Tanzania. Tumejiandaa vizuri kukabiliana na Kagera Sugar siku ya Jumapili. Naendelea na maandalizi kama hivi. Kwa mashabiki ambao wako hapa waje tu kutupa support, sisi tunawaahidi tutafanya vizuri.
JKT Tanzania wanaenda katika mchezo huu wakiwa na pointi 4 walizozipata kwenye michezo minne waliocheza, huku Kagera Sugar wakiwa na pointi 9 kwenye mechi 4. Na kwa upande wa matokeo ya leo ya ligi kuu soka Tanzania bara ni kwamba Singida United wamefungwa bao 1-0 na Alliance, mchezo kati ya Mwadui na ambayo si umemalizika kwa sare ya bao 1-1, wakati Ruvu Shooting wakiibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania. Wakati hayo yakiwa hivyo, huko wilayani Misenyi mkoani Kagera, kikundi cha wanamichezo cha Jogging Club kimetimiza miaka 3 tangu kuanzishwa kwake, ambapo wanakikundi hao wakiongozwa na mkuu wa wilaya hiyo Kanali Dennis Mwila wamefanya mazoezi ya viungo na michezo mbalimbali katika kuadhimisha miaka hiyo.
Ukitizama wana Misenyi wote wana furaha. Vijana wetu wanaosoma, nitatoa mfano vijana waliomaliza form 6 hivi karibuni, wote tuliokuwa nao jogging club wamepata division 1 na division 2. Lakini ukiwatizama watu hawana stress, wana furaha na umoja umeimarika miongoni mwa wana Misenyi. Lakini jambo la kufurahisha zaidi tunapata hata kutoka huko kwa watendaji wetu wa chini kwamba mambo ni mazuri upande wa ndoa. Ndoa zimeimarika, watu wanafanya mazoezi. Yale mambo ya kulalamika kwamba oh, baba Mgaga Gigikoko amenipa mgongo, hakuna. Kwa hiyo ni raha tupu.
Tuliamua kuanzisha bonanza hili kwa lengo la kuhamasisha jamii ijenge tabia ya kufanya mazoezi na kushiriki michezo. Kama tunavyojua kwamba michezo ni furaha, michezo ni afya, michezo pia ni fursa, na tunapata nafasi ya kuchangamana na watu mbalimbali, na hivyo kupata nafasi nzuri pia ya kubadilishana mawazo na kushirikishana fursa mbalimbali.
Malengo ya kikundi hicho cha michezo wilayani humo ni kuimarisha afya na mahusiano katika masuala mbalimbali. Tukiachana na taarifa hizo, tuangalie kimataifa, ambapo leo katika ligi kuu ya soka ya England michezo kadhaa imepigwa, ambapo Sheffield United wamefungwa bao 1-0 na Liverpool, wakati mchezo kati ya AFC Bournemouth dhidi ya West Ham United umemalizika kwa sare mabao 2-2 kama ilivyo kwa Aston Villa dhidi ya Burnley. Mchezo kati ya Chelsea dhidi ya Brighton umemalizika kwa Chelsea kushinda mabao 2-0, na Crystal Palace pia wameshinda mabao 2-0 dhidi ya Norwich.
City, wakati Southampton wakipokea kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Tottenham Hotspur. Mchezo kati ya Wolverhampton dhidi ya Watford umemalizika kwa Wolverhampton kushinda mabao 2-0, na mchezo unaoendelea hivi sasa ni kati ya Everton dhidi ya Manchester City na Manchester City wako mbele kwa bao 1-0. Huo ndio mwisho wa Clouds Viwanjani na Clouds TV habari kwa siku ya leo. Kwa taarifa zaidi tembelea akaunti zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Asante sana kwa kuwa nasi na usiku mwema.